Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndugu zangu wapendwa, tufunike macho tuombe kwa ajili ya somo letu hili la leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tuna kila sababu ya kusema asante Bwana kwa ajili ya ulinzi wako na uwepo wako jioni ya leo. Tupe masikio ya kusikia neno lako siku ya leo, ukatufundishe sawasawa na mapenzi yako. Asante kwa sababu ya msikilizaji wangu, utakwenda kumtia nguvu na kumpa moyo na kujua maneno yako ambayo Mungu unahitaji ajifunze siku ya leo na akayatendee kazi katika maisha yake. Ni katika jina lipitalo majina yote tukiomba na kushukuru, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo letu linasema Mungu anamwangalia mtoa sadaka, haangalii sadaka. Somo letu linasema Mungu anamwangalia mtoa sadaka, haangalii sadaka. Tunaipata katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 22 mstari ule wa 6 hadi wa 14. Mwanzo sura ya 22 mstari wa 6 hadi wa 14. Msomaji wangu unaweza kutusomea
Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 22 mstari wa 16, mstari wa 6 mpaka 14.
mstari wa 6 hadi 14.
Ninasoma katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Basi Ibrahimu akazitwaa kuni na akatoa kuni za hiyo sadaka.
Basi Ibrahimu akazitoa kuni, akatoa hiyo kuni za sadaka.
Narudia.
Ndiyo.
Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka,
Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanaye, akatoa moto na kisu mkononi mwake,
akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja.
wakaenda wote wawili pamoja.
Aya 7.
Aya 7.
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu.
akinena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu.
Naye akasema, mimi hapa mwanangu.
Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuwapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yu wapi mwana kondoo wa sadaka ya kuteketezwa?
Mstari wa 8.
Ndiyo.
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka,
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu.
mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale.
Basi wakaendelea wote wawili pamoja.